Kathira. Jua wewe ambao una mambo hayo ambayo niliyosema na zaidi ya hayo. Wa'lam, jua, anna sabra, hakika ya subira, kusubiri, alama tukiruhu khairan kathira, itakuvutia, itakusogezea kheri nyingi sana, lakini uwe umesubiri, uwe umesubiri. Kwa haraka haraka mambo hayawi. Kwanza subiri, na subira ya hapa ina mambo mengi. Uko kwenye shughuli zako subiri, huko kwenye ibada zako subiri, huko kwenye kutaka mambo ya khairati mbalimbali subiri. Subiri ndio msingi wa kwanza. Kwa nini akasema wa anna sabra wa anna nasra ma'a sabri, hakika ya nusura itakuja pala penye kuwa na subira. Nusura itapatikana pale patakapokuwa na nini? Na subira. Wa anna nasra ma'a sabri, hakika ya nusura itapatikana pale penye subira. Tunaelewana katika hayo? Na wewe fanya haya maelekezo anayesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuishia hapo, akasema tena Mtume, wa anna alfarja ma'al karbi, wa anna alfaraja ma'al karbi, na hakika ya faraji haiji isipokuwa pale penye tabu. Kwanza usulubike, upige mawe ndio dhahabu ije, upige mawe ndio lulu ije, uzame baharini chini huko ndio utapata chaza zile nzuri. Sio hapa hapa juu tu. Wa anna alfaraja ma'al karbi, faraja inakuja pale penye shida. Ushapiga sana shida, umesulubika sana, kisha ndio faraja inakuja. Lakini sio hivyo tu, akasema wa anna ma'al usri yusra, wa anna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito ndio wepesi unakuja. Haya ni maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuishi na maneno haya. Ondoka hapa, usiwe na pupa ya kupata janna hapa hapa. Hebu fanya mambo mengi ili uifikie hiyo janna. Usiwe hapa wewe unataka kwenda kuwa tajiri, basi leo leo ukawa tajiri. Hapana, lazima upate tabu, lazima ushughulike, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. Usitake kuwa tajiri na wewe huna kazi. Huna kazi, unapataje utajiri? Unapataje? Fanya kazi ili utajiri uje. Fanya kazi ili mambo mazuri yaje. Lakini maasabri, pamoja na subira. Subira ndio jambo letu la leo. Subiri sana, wala usione haraka haraka, usione haraka haraka, subiri. Wewe unataka kwenda kufanya akdi, subiri, utampata wa kwako wa halali vizuri kabisa. Wewe unataka kwenda kuolewa, subiri, utampata wako halali, usiende kwenye uchafu. Usiende kwenye uchafu, subiri. Mwanadada uliokuwa mzuri, subiri. Haraka ya nini? Allah atakuletea wa kwako halali kabisa, subiri. Na wewe mwana kijana, na wewe subiri. Usiende haraka kiasi hicho, subiri. Subira itatuletea khairi zilizokuwa nyingi sana. Tumeelewana ndugu zangu? Subira ndio jambo la msingi katika kipande chetu hiki cha mazungumzo kabla ya hutuba. Nimekuandaa sasa, elekea kuichukua hutuba, elekea kumsikiliza shekhe, elekea kwenda kupokea kile ambacho kitakachozungumzwa katika Ijumaa yetu hii ya leo.
Sio huku. Weka.
Tunaadhini hapa hapa kama tulivyokubaliana siku za nyuma, adhana ni hapa hapa, juu ndio khutba. Inshallah mambo taadhini. Kampokelee shekhe, kampokelee shekhe. Wewe vipi unakaa hapa? Wewe tumie hii. Tuna
Salam.
kunja mguu wako. Wewe mpaka tuwe salamu. Asante.